Weka mkono wako wa kulia kifuani pako. Bwana Yesu, achilia utulivu, usikivu na uelewa. Neema yako na uwezo wako vituatamie. Anza nasi kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba. Amen. Bwana asifiwe. Ni siku ya ngapi? 6, sawa. Bado siku ngapi? Alafu nilikwambia tunazungumza maeneo mangapi? Tumejifunza mangapi? Kwa hiyo siku 8 zinatosha, hazitoshi? Kwa umeelewa sasa? Ungeniambia siku 4 manake tumeshamaliza na sijajua kama tungefika hapa. Kwa lazima tufike mahali, lazima tuone. Sikiliza, wewe uliyehudhuria hizo siku, ziwe ni 2, ziwe ni 3, ziwe ni 4, nina uhakika una kitu hata siku nyingine tukifika mahali nasema semina siku ngapi? Ninatamani kwa ujasiri wote unanyosha kidole, siku 8 hazitoshi. Hiyo ndiyo ajenda yetu. Masuala ya siku 4 haya, hiyo ni mkutano wa Injili, lakini sio semina. Na sina uhakika kama tutamaliza hiyo siku ya 8 kweli, kwa sababu tuko jambo la ngapi? Umeona? Ngoja niseme Bwana asifiwe. Jana tuliangalia eneo la pili. La kwanza tuliangalia damu ya Yesu iliyomwagika mgongoni, inashughulika na uponyaji. Jana tukaangalia damu ya Yesu iliyomwagika kichwani awamu tatu, Getsemani, taji ya miba na ule mwanzi walioupiga piga nao kichwani. Tukasema yenyewe inashughulika na kuachilia ufahamu na uelewa, jumlisha ubunifu. Leo hii ninatamani nizungumze eneo la tatu ambalo sitalimaliza leo, tutalihitimisha nalo kesho. Sasa unaweza kaelewa ni eneo moja lakini linachukua siku 2. Alafu unaniambia siku 4, wewe acha utani. Sasa eneo hili la tatu ni damu ya Yesu iliyomwagika mikononi. Damu ya Yesu iliyomwagika mikononi. Hatutamaliza leo, tutaenda nayo leo na kesho, kwa uone namna ambavyo hilo jambo ni nyeti sana kwenye mikono. Na ninaomba sana, kati ya vitu ambavyo ninatamani jioni ya leo uniombee, Mungu anipe utulivu, nifundishe, nisichape injili, ili niweze kufundisha kwa kiwango kila ambacho kitakusaidia kuelewa. Kwa kama unaandika, eneo la tatu ni damu ya Yesu iliyomwagika mikononi. Damu ya Yesu iliyomwagika mikononi. Sasa leo kuna kitu ambacho kama tungekuwa tunafuata mtiririko tungeanza nacho ile siku tulipoanza kutaja maeneo. Lakini kwa nini kipo hapa? Kila wakati tunapofundisha, ndio maana huwa nakwambia hata lingerudiwa mara tatu somo hilo, kuna vitu vya ziada unavipata. Kwa wakati nikitoka hapa huwa ninaendelea kucheua na kuchambua ni nini kingine kwa ajili ya kesho. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu huwa anaachilia vya ziada. Kwa hiyo kuna jambo ambalo wakati naendelea kulichambua nikaona ni muhimu liainishwe kabla sijaenda moja kwa moja kwenye hiyo damu ya Yesu iliyomwagika mikononi. Sasa nimekuambia uniombee utulivu. Kipande cha kwanza, baadhi ya viungo kwenye mwili wako vimebeba maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Uiandike hiyo sentensi na nitakagua. Baadhi ya viungo kwenye mwili wako vimebeba maana, vimebeba tafsiri kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unaweza ukakiona kiungo hiki kwa kazi hii, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kimebeba jambo lingine. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo ninatamani ulidake, kwamba baadhi ya viungo kwenye mwili wako vimebeba maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaanza kujiuliza kwa nini. Hebu tuende taratibu. Ndiyo maana tumekuwa tukitaja kiungo cha Yesu na damu iliyomwagika na matumizi yake. Kwa hiyo kama viungo vimebeba maana, unaweza ukaelewa tulipotaja mgongo tulimaanisha nini. Hicho ndicho kilichobebwa na mgongo. Tulipoenda kichwani tulitaja nini? Hicho ndicho kilichobebwa kwenye kichwa.
Kwa hiyo ajenda ya kwanza, viungo vyako pamoja na matumizi ulionayo wewe kwenye ulimwengu wa roho kunaweza kukawa na maana tofauti na matumizi halisi ambayo wewe unatumia. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo natamani ulidake sana, jambo la pili. Kwa hiyo adui anaposhambulia kiungo hicho, adui anaposhambulia kiungo hicho, lengo lake si tu kukuletea maumivu, lengo lake ni kushambulia ama kuharibu kilichobebwa na kiungo hicho. Narudia hiyo sentence. Jambo la pili, tumesema cha kwanza, viungo vyetu kwenye ulimwengu wa roho vimebeba maana kubwa. Lakini jambo la pili, adui anaposhambulia kiungo hicho ambacho kimebeba maana kwenye ulimwengu wa roho, lengo lake si tu kukuletea maumivu, hata kama utapata maumivu. Ajenda yake ni kuhakikisha kwamba anaharibu kilichobebwa na kiungo hicho. Na dalili zake utaziona kwenye mwili wa damu na nyama. Utasikia maumivu, utasikia udhaifu na vitu vingine. Lakini kiuhalisia, adui kule kwenye ulimwengu wa roho, ile maana iliyobebwa na viungo hivyo, anahakikisha kwamba anaivuruga. Nitaka kusema Bwana asifiwe, ngoja niseme amen na mwenyewe. Sasa unisikilize. Kwa misingi hii, hakikisha kwenye maisha ya kwako, usiombe tu Mungu nisaidie niwe na biashara nzuri, Mungu nisaidie niweze kusoma na kufanikiwa. Usiombe tu kazi yako, usiombe tu nafasi yako na vitu vingine. Jifunze kuombea viungo vyako vya mwili. Umesikia hiyo sentence? Hiyo utafute muda. Panga muda wa kuombea viungo vyako. Na saa zingine ili usipate shida, nenda kwenye kioo, funga mlango wako, weka mkono juu ya kila kiungo, ombea. Hata kama hujui matumizi yake, hata kama kiwango cha matumizi yake unachokijua ni hiki cha kawaida, unapoombea maana yake unatunza kilichoko ndani ya kiungo hicho. Sasa hapa ningeuliza wangapi wanaombeaga viungo vyao, swali lingekuwa ni zito. Kwa nini? Watu wa Dar es Salaam ninajua tuko bize kuliko maelezo. Na saa zingine huo ubize adui ameutumia kuharibu vitu vingi sana. Na ndio maana unaweza ukaenda kwenye familia, wanapoomba maombi ya jioni, wanaombea kwenda kulala, wanaombea na chakula, wanaombea na kesho kuamka, wanaombea na kesho kurudi, ili wasiwe na muda mwingine wa kuomba. Uvivu tu. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Alafu ukikutana naye kaambia, mimi kila nikianza kuomba ninasinzia, mimi nikianza kuomba napiga miayo. Halafu amehalalisha, anatembea, hilo anaona ni sawa. Sikiliza, adui hajali ya kwamba umesinzia, umechoka kiasi gani. Anaposhambulia anaweza akatumia nafasi hiyo hiyo kuachilia mashambulizi. Kwa ajenda yangu, jifunze kwenye maisha yako kuombea viungo vyako vya mwili. Shika vidole vyako, shika mikono yako, shika kichwa chako, shika shingo yako, mabega, shika kiuno, tumbo lako, shika magoti, nyayo za wewe, ombea tu. Ukiulizwa naomba kwa ajili ya nini, naambie sijui. Ninachojua ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho liko jambo limebebwa na viungo vyangu. Tulikuwa na somo hili Tabata Kuu. Wakati nafundisha, kumbe kule ndani yuko daktari na mke wake. Niliwapenda sana wale ndugu. Walipoendelea kufuatilia, wakabeba hii ajenda. Wakasema kama viungo vyetu vimebeba maana na tunatakiwa tuviombee, vipi kuhusu viungo vya ndani? Daktari akaanza kuainisha, akasema kuna moyo, kuna figo, kuna mapafu, taja na vingine vyovyote. Vipi hatupaswi kuviombea? Akasema wewe ni mwanafunzi mzuri, umepanua wigo. Ngoja niseme Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia tunaposema viungo viwe vya ndani au vya nje, sisi tumeenda kwa Yesu tumevichukua tu vya nje, lakini tungekuwa na nafasi na kwenda vya ndani tungeweza kujifunza jambo. Tunaenda sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ajenda ya msingi, jifunze kuombea viungo vyako, na wala usione aibu, ni vya kwako.
Saa zingine kuvionea aibu ni mlango wa adui kuvishambulia. Sasa wacha nikupe mifano michache, siwezi nikataja vyote, mifano michache na namna ambavyo viungo hivyo vimebeba kitu kwenye ulimwengu wa roho. Maana ama matumizi ya viungo hivyo sitamani kugusia kwenye ulimwengu wa damu na nyama, huko sio mtaalamu. Nataka nigusie huku kwenye ulimwengu wa roho, huku nitakusaidia vingi. Mathalan, tunapozungumza habari za mgongo, mgongo ni alama ya afya yako. Nasikia hiyo sentence? Huo mgongo wako ni ishara ama alama ya afya yako. Kwa hiyo ukibandika mkono wako juu ya mgongo wako ukasema Bwana Yesu ninauleta mgongo wangu, manake umeombea afya yako. Nilipofika hapa ilibidi nimtafute daktari. Kaambia daktari, sikiliza, una vitu vya kwako kiutaalamu na mimi na vitu vya kwangu kiutaalamu. Nikaambia ninatamani vikae mezani. Nikaambia mimi ndani yangu, kwa namna ambavyo Biblia inaainisha, inaonekana Yesu bahati nzuri kwa Mkristo, Yesu hakupigwa bahati mbaya. Na hili somo wakati ninafundisha nikagundua kwamba mapigo ya Yesu mgongoni yamebeba uponyaji. Nikasema ninaona ndani yangu kuna vitu ninamisi. Hebu tuende kidaktari, kwako mgongo ni nini kidaktari? Yule daktari anisaidia sana sana. Sasa nataka ninukuu kile daktari alichosema. Akamwambia, sikiliza mtumishi, kidaktari mgongo ni mahala ambapo, na hasa kwenye uti wa mgongo, kumepitishwa nyaya zote zinazoitwa mishipa zinazoenda kwenye viungo vyote vya mwili. Nikasema inatosha, vingine sivitaki. Asome daka hiyo. Nyaya zilizoenda kwenye ubongo, nyaya zilizoenda kwenye mikono, nyaya zilizoenda kwenye miguu, nyaya zilizoenda mahali kote zinazoitwa mishipa zimepita kwenye uti wa mgongo. Aliposema hilo nikamwelewa. Akasema mtumishi, na ndio maana mtu akipata ajali akavunjika mgongo, sio tu mgongo unaoathirika, na baadhi ya viungo vingine ambavyo mishipa yake imepata itirafu vitapata shida pia. Nikasema hapo umenilisha vya kutosha. Sasa nadhani unaweza kuelewa. Kwa hiyo hata Yesu kupigwa mgongoni alikuwa hapigwi kwa sababu anaadhibiwa. Alipigwa mgongo wake aliutoa ili kushughulika na afya ya maisha ya kwetu. Tunaenda sawa sasa? Kwa hiyo mimi ningekuwa wewe, ninapoombea afya yangu, badala ya kuombea mguu ningegusa mgongo, ambao ningeachilia damu ya Yesu iliyomwagika mgongoni. Inapopita kwenye mgongo ingeenda kila kona, afya yako ingekuwa salama. Daka hiyo ya kwanza. Tafsiri ya pili, adui akishambulia mgongo kwa maumivu na udhaifu wowote, ukasikia maumivu ya mgongo, usimeze tu panado, hakikisha unaombea na kilichobebwa na mgongo. Umeelewa sasa hapo? Hawajanielewa hawa watu wa Baptisti. Umedaka hiyo kona, nitakueleza vizuri baadaye. Kwa hiyo tunapozungumza habari za mgongo, tunazungumzia habari za afya, na nimekuambia mishipa yote ya mwili imepita kwenye mgongo na kusambaa kwenda kwenye mwili mwingine. Jambo la pili, kichwa. Tulizungumzia jana kwamba ni ishara ya ufahamu, uelewa na ubunifu. Kichwa. Kwa hiyo unapobandika mkono wako kichwani, maana yake unashughulikia habari za ufahamu, uelewa na ubunifu. Eneo la tatu, mikono, ambayo ndio tutaiainisha leo. Mikono yako imebeba vitu viwili. Cha kwanza, mikono yako ni ishara ya kazi, heshima na wingi wa siku. Kwa hiyo unapoombea kazi yako, ombea mikono yako. Unapotamani Mungu aachilie heshima na kibali, ombea mikono yako. Unapoombea miaka yako kuwa mingi, ombea mikono yako. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia mikono yako kulia ubwabwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho mikono yako ni ishara ya heshima, ni ishara ya miaka mingi, ni ishara ya kazi zako. Na ndio maana Biblia inasema nitabariki kazi za mikono yako. Sio kila kazi tunafanyia mikono, lakini mikono kwenye ulimwengu wa roho inabeba alama ya kazi zako. Kwa unaweza ukajua shetani anapotaka kushambulia uchumi wako anapita wapi. Sema kwenye mikono. Jina la Bwana libarikiwe. Eneo la tatu, miguu.
Miguu wewe unatumia kutembelea, miguu unatumia saa zingine kukanyagia vitu, miguu unaweza ukatumia kwenye shughuli zote, lakini kwenye ulimwengu wa roho miguu ni alama ya umiliki na utawala. Kwa ukiombea miguu yako unaombea umiliki na utawala. Kwa hiyo miguu yako ikifunikwa kwa damu ya Yesu, anasemaje kwenye Yoshua 1:3? Anasema Yoshua, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo unaweza ukamiliki pakawa pako, unaweza ukatawala kwa maana ya kutengeneza territory ya ufalme wa Mungu, mahali pa ofisi, mahali pa biashara, mahali pa mtaa, mahali popote ambapo upo. Saa hiyo ukikanyaga, ufalme wa mbingu unashuka kwenye hilo eneo. Hivi unaelewa ninachozungumza? Kwa unaelewa sasa nikisema ombea viungo vyako? Ngoja nikupe jambo lingine na kuainishia baadhi ya viungo, siwezi kutaja vyote. Lakini pia tumbo la uzazi kwa wanawake na kiuno kwa wanaume ni madhabahu ya kiuzazi. Madhabahu ya kiuzazi ama ni madhabahu ya kiumbaji kwa Mungu, vyovyote tunavyoweza kuona. Kwa hiyo adui anapoachilia magonjwa, udhaifu, maumivu na changamoto zozote kwenye uzazi, anachowinda sio kizazi tu, anawinda madhabahu. Changamoto za kiuno, maumivu na udhaifu na kila kitu, anachokiwinda sio tu ushindwe kutembea, anawinda uumbaji ambao Mungu ameushikamanisha na kiuno. Kwa hiyo ukiwa baba ukaweka mikono kwenye kiuno chako, unaombea madhabahu. Akina mama, watoto wako wamefika mahali wanasumbua, hawasikii, hawaelewi, ukaomba kwa kuweka mkono wako tumboni, ninakuambia mbingu za mbingu zitashughulika na watoto wako kupita maelezo. Hawaelewi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ogopa sana mzazi yoyote, na hasa kina mama, akatamka maneno mabaya huku ameweka mkono wake kwenye tumbo la uzazi. Hayo maneno hayakuachi salama. Kwa nini? Amesema kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Swali ni hili, umekuwa unafanya mazoezi ya kuombea viungo vyako mara ngapi? Tukikaa huko tu ni Simba na Yanga, Chadema na CCM, vinakusaidia nini? Sijifanye usikii naongea na wewe. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Ningeweza kutaja na kutaja, lakini nimekupa picha. Kwa hiyo nenda kwenye maombi, ombea viungo vyako. Sasa hebu turudi kwenye damu ya Yesu iliyomwagika mikononi, kwa sababu ndiyo ajenda yetu. Si unajua tunazungumzia habari za damu ya Yesu iliyomwagika mikononi. Angalia, anasema baada ya mateso hayo mengi, Yesu alipelekwa Golgotha. Ajenda ili asulubiwe. Ndipo wakamvua nguo zake zote, wakamlaza juu ya msalaba, wakampigilia misumari. Hiyo ni ajenda muhimu sana. Wakampigilia misumari. Watunzi wa nyimbo, kuna ajenda hapa. Kuna mahali nilienda nilisikia wimbo unaimbwa, Yesu alipigiliwa misumari ya inchi 12. Ndani yangu kukalia pa. Usinogeshe wimbo kwa sababu nataka kuweka maneno yaimbike. Wewe ni mtumishi, ukishaweka neno watu wanaweza kalidaka hilo. Ilibidi niende kufuatilia kwenye Biblia, wameandika Yesu alisulubiwa na misumari inchi ngapi? Na niliona, nitakwambia leo. Kwa hiyo ajenda ya kwanza, Yesu alipigiliwa na misumari mikubwa sana yenye uwezo wa kutoboa mikono. Hiyo ni rahisi. Lakini ya pili, ukitaka kujua ukubwa wa misumari hii, ilikuwa na uwezo wa kubeba huyu mwanaume mwenye miaka 30 msalabani. Sasa siku hizi sio sana, lakini kipindi cha nyuma tulikuwa na ule mfumo wa kutundika, kuning'iniza picha ukutani. Wangapi wamewahi kuning'iniza picha ukutani? Naona ni wachache. Yaani mmekosa vitu vingi kweli. Ukining'iniza picha ukutani, saa zingine unaweza ukashangaa picha imechomoka, imedondoka. Umewahi kukutana na hilo janga? Ukijiuliza maswali utapata majibu yafuatayo. Cha kwanza, inategemea lile shimo liloweka msumari limekuwa kubwa kiasi gani kuliko msumari wenyewe. Kwa ikalegea ile frame ikawa na nguvu kuliko uwezo wa msumari kushikilia kwenye shimo pana. Hiyo ni ajenda ya kwanza. Lakini cha pili, kama hiyo picha pia ni nzito sana, inaweza ikachomoa msumari kama uliopigilia haujaingia sana na ni msumari mdogo. Umeziona hizo ajenda mbili? Sasa kama Yesu alimpigilia misumari, achilia ile unayoona kwenye filamu ambayo yule mtu anamfunga kamba hapa. Yesu hakufungwa kamba.
Kilichoushikilia mwili wake na kuning'iniza msalabani ni misumari iliyopigilia kwenye ule mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Kwa hiyo uwe na uhakika haikuwa misumari midogo ya inchi 12, ilikuwa ni misumari mikubwa ya kutosha yenye kubeba mwili huo ukae kwenye msalaba bila kudondoka. Ngoja niseme tena, Bwana asifiwe. Kwa unaweza ukaelewa tukisema Yesu alipigiliwa na misumari mikubwa na ikabeba mwili wake pale msalabani. Sasa ukitaka kujua ukubwa wa misumari, kabla hujataja ni inchi ngapi, Yohana amejaribu angalau kutupa picha ya nchi ya saizi ya misumari. Injili ya Yohana ule mlango wa 20. Injili ya Yohana mlango wa 20, 25 mpaka 27. Yohana 20, 25 mpaka 27. Ameandika hivi na utaelewa anachokisema huyu mtu anaitwa Tomaso. 25. Basi wanafunzi wengine wakamwendea, tumemwona, wakamwambia tumemwona Bwana. Akamwambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia, angalia lile neno, kutia kidole changu, sio kuweka. Unaposoma hii misali lazima uwe makini sana. Na kama kutia manake ni kidole cha shaba, kipitilize kwenye hilo kovu la mahala ambapo misumari ilipita. Ndicho anachosema Tomaso. Anasema mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Sasa nitaka uone hiyo picha. Tomaso alikuwepo wakati Yesu anasulubiwa, aliona misumari waliotumia kumpigilia Yesu. Kwa hiyo wanafunzi wenzake wanapomshuhudia wanasema tumemwona Yesu, akaambia no, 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 no. Mimi nilimuona wakati anasulubiwa. Ili moyo wangu uamini na nisadiki mnachokisema, lazima nimuone. Na vitu ambavyo vitanithibitishia ni yale makovu waliompigilia misumari. Nikitia kidole changu cha shaba kikapitiliza kwenda ng'ambo ya pili, hiyo ndiyo sampuli na saizi ya misumari ambayo ninajua alisulubiwa nayo. Vinginevyo atakuwa ni mtu mwingine, siye Yesu niliyemwona. Unaiona hiyo picha? Sasa kwa wale watu wenye miaka 30 wanaweza kujua, chukua hicho kidole chako cha shaba kinyoshe, angalia, halafu nenda kwa wale watu wa hardware waambie ninataka misumari yenye size hii. Hapo ndipo utaelewa tunaposema Yesu alipigiliwa na misumari mikubwa. Halafu muulize hiyo ni inchi ngapi? Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Kwa Tomaso anatupa hiyo picha. Sasa nilichotaka ukione cha pili, anasema kwa misingi hii Tomaso alijua kabisa saizi ya misumari na saizi ya kidonda. Ili aamini ya kwamba ni yeye aliyesulubiwa, lazima apitilize, atie kidole chake kwenye huo mkono wake. Kwa hiyo misumari hii ilisababisha damu ya Yesu kutiririka kwenye mikono yake na ikamwagika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kiasi kikubwa sana. Bado hilo swali namtafuta daktari mwingine wa mishipa kwamba kuna connection gani kati ya kiganja cha mtu na mikono, kwa sababu kwa watu wazima kuna wakati wanasema ukitaka kujua amekata roho, shika hapa. Shika hapa. Wengine wanasema shika hapa. Ukiona hakuna mapigo ya moyo ujue kwamba huyu amekata roho. Sasa bado nitauliza huo mshipa umeishia hapa umeenda? Nitawauliza kama yuko daktari humu itabidi anisaidie. Sasa turudi kidogo kwenye ajenda ya kwangu. Kazi ya damu iliyomwagika kutoka kwenye mikono ya Yesu. Hiyo ndiyo ajenda. Kazi ya damu ya Yesu iliyomwagika mikononi. Kutoka kwenye mikono ya Yesu zinatoka kazi zaidi ya 6 mikononi peke yake. Mkono wa kulia una kazi mbili. Mkono wa kulia una kazi mbili. Mkono wa kushoto una kazi 4. Ambazo ninatamani nizitaje zote taratibu ili uweze kuelewa. Kwa tukijumuisha zote ni karibia 6 au 5, tutaziainisha vizuri. Sasa hebu tusome misali itakayoainisha na kutupeleka kwenye ajenda hiyo. Twende kwenye kitabu cha Mithali. Mithali 3 ule mstari wa 16. Mithali 3.
Mithali 3:16. Biblia inasema hivi. Nataka usome taratibu hiyo mistari. Usome kwa utaratibu sana. Angalia, anazungumza mikono. Mithali 3:16. Ameshafungua. Angalia, anasema ana wingi wa siku katika mkono gani? Umeona hiyo sentence? Kwa hiyo wakati Wayahudi wanampigilia pale msalabani, walijua tu wanapiga msalabani mkono wa Yesu kama kawaida. Hawakujua ya kwamba imeandikwa ya kwamba juu ya mkono wa kuume kumebeba wingi wa siku. Wingi wa siku. Angalia jambo la pili. Anasema utajiri na heshima katika mkono wa kushoto. Utajiri na heshima katika mkono wa kushoto. Kwa kwenye hiyo mistari tumeona mambo matatu. Umeona hayo mambo matatu. Kwa hiyo kuna wingi wa siku mkono wa kushoto, wa kulia. Utajiri na heshima mkono wa kushoto. Sasa utaelewa maana ya kuombea viungo vyako. Sasa wacha nikuongeze mstari mwingine. Galatia 2 mstari wa 9. Ameongeza kitu kingine. Wagalatia 2:9. 2 mstari wa 9. Kuna kitu ambacho kimefichwa sana kwenye huo mstari. Ukioni kimewekwa sawa, lakini ukisoma habari za mikono utaelewa. Angalia, ameanzia mbali. 2:9 wa Galatia. Anasema tena walipokwisha kuijua hiyo neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana mwenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba. Angalia mstari unaofuata. Mkono wa kuume, mkono wa kuume, mkono wa kuume umebeba nini? Shirika. Umeona hiyo sentence? Kwa hiyo Yakobo, Kefa na Yohana walipokutana na Paulo na Barnaba, angalia wanachokifanya. Walipojua ya kwamba wao wamepakwa mafuta pande hii na wenzao wamepakwa mafuta pande nyingine, wakasema tusigombane, sisi wote ni Wakristo, tunachotamani tushikane mikono. Kenya waliita handshake. Wakashikana mikono, wakasema tunawatakia huduma njema, tunawatakia utumishi mwema, tutawaombea, mtuombee, nendeni kwa amani, tutaenda kwa amani. Tafsiri yake ni nini? Mkono wa shirika. Na ndo maana kwenye vikao vya usuluhishi, kama umewahi kupata hiyo nafasi, mkishapatana, mkishasameheana, kama wale wanaowashirikisha wana hiyo hekima, wana neno huwa wanasema kule mwishoni, mmesamehana, mtasema ndio. Mmeshaachilia, mtasema ndio. Wataambia haya, simameni. Mkisimama wanakuambia shikana mikono. Usije ukadhani ni utamaduni tu ama ni jambo la kuhitimisha kikao. Kushikana mikono manake ni kurejesha ushirika ulioharibika. Hivi unaelewa ninachozungumza? Na ndio maana ukiombea mkono wako, maana yake kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho yanarejeshwa, yanatengenezwa, yanafinyangwa. Sasa wengine hawaishi tu kushikana mikono, wanaweza wakashikana mikono lakini wakakumbatiana. Nilichotaka ukione, mkono wa kuume umebeba wingi wa siku. Mkono wa kuume umebeba ushirika. Mkono wa kushoto umebeba heshima, umebeba na utajiri kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo unapopita kwenye changamoto za uchumi, mkono wa kushoto. Unapopita kwenye changamoto za kukosa kibali, mkono wa kushoto. Unapopita kwenye ugomvi na kutokuelewana, mkono wa kulia. Mnapofiwa na watu mapema, mkono. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nikikwambia ombea mikono yako, utakuwa na ajenda ya kusema. Alafu mnasema siku nne. Siku nne mngejua hivi. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja mpaka hapo. Nimekwambia leo ninatamani niende taratibu ili ukae vizuri kwenye moyo wa kwako. Kwa tumeona hayo mambo manne. Sasa kabla sijaamua kuyanyambua, sijui ni Kiswahili au Kinyakyusa, ama kuyaainisha kwa ndani, andika hapo kwenye notes zako mambo muhimu. Andika hapo kwenye notes zako mambo muhimu. Ni muhimu sana. Andika mambo muhimu. Tumeona mikono imebeba nini. Kwa hiyo kwa maana nyingine ningeweza kukuambia mikono imebeba mafanikio yako. Mikono imebeba kesho yako. Usichezee tu kalia ubwabwa na chips ukadhani umemaliza kazi.
Viko vitu vya ziada kwenye mikono. Sasa mambo muhimu, natamani niainishe mambo kadhaa, na nimekuambia leo nitatumia muda wote kufundisha ili kesho tupate muda wa kujifunza na kuomba. Jambo la kwanza kwenye mambo muhimu, jambo la kwanza, kama hayo tuliyoyasema ni kweli, kumbe adui anaposhambulia mikono yako, pamoja na sababu zingine, anachokiwinda ni kile kilichobebwa na mikono yako. Tuko pamoja sasa? Anaposhambulia mikono yako kwa namna yoyote ile, ajenda yake ni kushambulia kilichobebwa na mikono yako. Sasa nimekuainishia hivyo vitu kadhaa. Nimekuambia mkono wa kulia umebeba wingi wa siku, umebeba ushirika. Mkono wa kushoto umebeba utajiri, umebeba heshima. Lingine tutaliona mbele ya safari, umebeba na kibali. Hayo yote yamebebwa na mikono. Kwa hiyo shambulizi lolote kwenye mikono ya kwako, maana yake linalenga kubomoa hicho kilichobebwa na mikono. Na ndio maana ni muhimu kuombea kabla adui hajashambulia. Wewe unaweza ukatazama kwa jicho lako sasa hivi bodaboda zinabeba mikono na miguu ya watu wengi. Mimi ninaweza nikawa na tafsiri ya kwangu. Adui anawinda vilivyobebwa na viungo hivi. Na ndio maana kabla hujapanda bodaboda, jifunze kuombea viungo vyako ili viwe salama. Lakini pia unapokuwa ibadani, vifanye viungo vyako vimwabudu Mungu ili vitunzwe kwa mkataba huo. Wameninonia. Mama moja tulienda kule Kurasini Anglican. Kurasini Anglican tulikuwa na semina nao. Kwenye ibada alipiga vigeregere, nilivihesabu kwenye wimbo moja vigeregere 12. Hebu sema 12. Unajua maana yake ni nini? Kama adui akaamua kuleta shambulizi la kansa ya kinywa, Mungu atasema no, hiki kinywa huwa kinatumika kuniabudu ibadani. Siwezi nikaruhusu kipate kansa ya kinywa nikose mtu wa kunipigia kigeregere. Hivi kiungo chako kipi ambacho Mungu anaweza akakitetea linapotokea la kutokea? Tukisema piga makofi unanata, piga kigeregere hutaki, sema amina hutaki kujibu, subiri ya kukuta. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe na shukrani. Kwa hiyo jifunze jambo hili, unapopiga makofi yako usipige kana kwamba unamshangilia. Ingia agano na hayo makofi yako kwamba Mungu, ninajua huko barabarani kuna mambo mengi, lakini hapa wacha niitumie hii mikono yangu kukuabudu, ili kwa mikono hii adui atakapotamani kuleta mashambulizi ukumbuke hiki. Ukikumbuke hiki ninachofanya, hiki kibebe kitetee upande wa kwangu. Na ndio maana tukikulazimisha mara kwa mara piga makofi, sio kwa faida yetu, ni kwa faida yako. Unayo hiyo mikono miwili, usije ukadhani ni kwa sababu unapanda bodaboda mwenye leseni mpya. No, ni neema ya Bwana. Tulienda kule Vwawa Mbozi, nikakutana na kijana mmoja kwa mara ya kwanza, nilimshangaa sana. Siku hiyo tulifika, nadhani ilikuwa ni Jumamosi. Nimefika napokelewa na wenyeji wangu, nimekaa sebleni kwa mchungaji. Baada ya muda si mfupi, mchungaji akawa anaongea naye kwenye simu huyo mtu. Baada akaambiwa karibu sana mtumishi wa Bwana, karibu mno. Anaingia ana mkono mmoja na mguu mmoja. Tukasalimiana pale, tukatiana moyo, tukakaa. Sasa unajua akaambia usikihukumu kitabu kwa kuangalia tu kichwa ama cover la kitabu. Yule ndugu nilimuelewa siku ya kesho yake. Kwa sababu asubuhi tulikuwa tunaingia kwenye semina, jioni tulikuwa na mkutano wa nje. Sasa kwenye semina alikuwa na utulivu kabisa, aliimba kwa namna ya kawaida. Ilipofika jioni kwenye mkutano, mwinjilisti yule ndo niligundua tulikuwa na jukwaa ni refu kuliko hili, liko juu sana. Alikuwa anapanda kule juu, halafu anaruka sarakasi. Unajua watu tulioko chini mnatamani mwende kumdaka sija kaumia. Kabia niacheni, nimebakiziwa huu mguu mmoja na mkono mmoja, ni neema kwangu, wacha nitumie kumwabudu Mungu. Nilisikia kutoa machozi. Nikaambia sisi tuna miguu miwili, tuna mikono miwili, angalia tunavyonatanata kupiga makofi. Ninakwambia alikuwa anatupa gongo lake kule, anajirusha kuliko maelezo. Jioni ya siku ya tatu nikakaa naye, nikamwambia hebu nieleze nini kilitokea. Akamwambia mtumishi, ninakwambia ni neema, sio kwamba ninakosea. Anasema tulikuwa huko polini kuwinda, kule kwetu kuna milima sana, tunawinda huyo huyo swala, tunapiga chenga, tunapiga chenga, tumepanda kule mlimani, hatukujua kumbe kuna jiwe limeporomoka kutoka mlimani. Anasema huku na kule, nashangaa hili haka, ili kukwepa ikabidi nilale chini, likapitia mguu mmoja na mkono mmoja.
Anasema nilikuwa nife. Kwa hiyo hata kubakiza mguu mmoja na mkono mmoja, wacha nimwambie Mungu asante. Wewe amekupa miguu yote miwili na mikono yote miwili. Hebu usikiliza mchungaji. Hebu tumpigie Mungu makofi. Ninyi mtakuwa walimu wazuri wa watu wale wanaosubiria Jumapili. Si unajua wale wa Jumapili. Ndani yangu iliniwekea deni sana sana. Na siku ya nne tukawa tumepata msiba pale pale kanisani, tukaenda msibani kuzika. Aliimba yule kaka. Wale watu waombolezaji na walikuwa wamekufa, alikuwa ni mtu na mke wake. Walikufa mara moja. Yaani ndani ya siku moja mtu na mke wake. Wakati wa kuzika wakasema aimbe wimbo, aliimba. Watu wote tuliokuwa mahali pale tulijikuta machozi yanatoka hata bila kuombwa lia. Halafu mwishoni akasema, ukiona uko hai kama hivyo, niulize mimi, nitakueleza nini maana ya uhai. Sikiliza, sio kwa sababu ya matembele na machungwa, sio kwa sababu ya hizo mboga za majani. Ni mkono wa Bwana umekuepusha na mabaya mengi, ndio maana umekuwa salama. Vifundishe viungo vyako kumwadhimisha Mungu. Na ndio maana ikifikiaga mahali hapo, kuna wakati mwili unachoka. Toka tumeanza Januari, mchungaji, Januari 1 hatujaweka kituo cha huduma mpaka leo. Na ratiba zimeenda mpaka mwakani mwezi wa pili. Kuna wakati mke wangu akamwambia, sasa sikiliza, lazima tutafute wiki za kupumzika, hizi zingine zisiwekewe huduma yoyote. Sasa kuna wiki, kwa mfano wiki ijayo tuna Morning Glory, ukitoka Morning Glory unaingia redioni, jioni una seminar. Sijui kadhani ni jambo jepesi. Lakini nikijua huu mwili si kwa nguvu na kwa uwezo wangu, pamoja na usingizi na kuchechemea, nitanyanyuka ninasema tena. Bwana Yesu asifiwe. Nilichotamani ukidake ni hicho, kwamba adui anaposhambulia lengo lake si tu kukupa maumivu, hata kama hayo maumivu utayapata, lakini anawinda kilichobebwa na mikono yako. Kwa hiyo mikono yako imebeba vitu vya maana sana. Mikono yako imebeba hazina. Mikono yako imebeba kesho yako. Mikono yako imebeba hatima ya kwako, na ni muhimu kuiombea. Angalia, ziko dalili zinazoweza kuonyesha ya kwamba adui anashambulia kilichobebwa. Nizungumzie tu mikono, sio viungo vingine, japokuwa inaweza ikabeba na kwenye viungo vingine. Ziko dalili zinazoweza kuonyesha ya kwamba adui anashambulia kilichobebwa na mikono. Niweke msisitizo wangu kwenye mikono, lakini pia unaweza ukatumia kwenye viungo vingine. Jambo la kwanza, anasema kusikia maumivu yasiyokuwa na sababu maalum kwenye mikono yako. Ghafla unasikia maumivu. Ukiulizwa, hivi unajisikia maumivu, chanzo ni nini? Huna maelezo, huna sababu, lakini mikono inauma, mikono inapata shida. Ukiulizwa, hebu tueleze, huna maelezo. Lakini pia inawezekana ikawa ni maumivu ya kila baada ya muda fulani. Kuna watu wanakuambia kila nikiamka asubuhi ninasikia viganja vyangu vinapata shida, ninasikia mikono yangu, mabega yangu yanapata shida, ili mradi tu kwenye mkono kuwe na jambo la udhaifu ama maumivu. Lakini ukiulizwa, uliwahi kubeba mzigo mzito? Hapana. Ulianguka mahali? Hapana. Ulipata shida yoyote? Hapana. Ujue yuko kazini kuwinda kilichobebwa na mikono yako. Kwa usiende tu hospitali kwambia mikono inauma. Beba na maombi, shughulikia kutunza kilichoko ndani ya mikono. Jambo la pili, kusikia udhaifu usiokuwa na chanzo maalum. Unasikia kwenye mikono kuna udhaifu. Angalia, udhaifu ambao wa kitu ambacho hakina maelezo, hakina ufafanuzi, hakuna kitu kinachofahamika kutoa maelezo sahihi juu ya udhaifu huo. Kuna wengine ghafla anashangaa mikono inatetemeka. Huna umri wa kuitwa mzee, lakini mikono inatetemeka. Halafu kijiuliza ni kwa nini, hujui. Ghafla wengine unaweza ukashangaa ganzi kwenye mikono yako, ama kutokuweza kubeba ama kunyanyua vitu vizito. Unafika bwana anambia mimi siwezi kubeba tena ndoo. Ninaweza kubeba kile kindoo kidogo, ile ndoo kubwa siwezi. Kwa nini? Mikono ninaona imeshindwa kubeba. Nini kilitokea? Naambia mimi sijui. Sio hujui, adui yuko kazini. Anajua akipiga mikono yako ameshambulia mambo matano. Yamekwenda. Na wewe usipojua nini cha kufanya, unaweza ukashughulika na uponyaji wa maumivu, lakini cha ndani kimeibwa.
Na ndio maana unaposikia udhaifu na maumivu, shughulikia vyote double double, maumivu, lakini pia beba kwa maombi, ombea kilichoko ndani yake ili na chenyewe kiwe salama. Na wakati mwingine ukiombea kilichoko ndani kikawa salama, adui anapoachia na maumivu yanakata. Umesikia nilichozungumza? Kuna watu wengine wanapoleta shida ya mikono, hatuombei maumivu. Tunasema Bwana Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye wingi wa siku uliobebwa na mikono. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye heshima na kazi na kibali na ushirika. Unapotaja hayo mambo, adui anajua anaachia kwa sababu ndio ajenda yake. Kuna mahali tulifundisha somo la nguvu ya majina, na wakati tunawasiliana na mchungaji, ndani yangu nikawa nashawishika tujifunze habari ya nguvu ya majina. Kuna watu mna majina haya hapa yamekuwa chanzo cha kuwakwamisha. Unasema toba, kulikoni? Wewe fikiria unaitwa matatizo, nadhani utapona. Unaitwa shida. Kuna mwalimu mmoja wakati tunaongea naye kwa habari, alinisikia mahali fulani nafundisha, akaambia mimi nina mwanafunzi wangu anaitwa Mke Jina. Yaani huyo ndo mtoto jina lake anaitwa Mke Jina. Nini matokeo yake atakapokuja kuolewa? Unashangaa anapambana lakini mumeo wala haoni. Ambia jina tu, huna chochote. Kwa nikafundisha na mama mmoja akapata shida, mjukuu wake akapata shida, akadondoka tu ghafla akiwa darasa, sijui kama nilishuhudia ni hapa. Akanipigia simu akaambia, mwanangu, ninajua ratiba zako kwa sababu asubuhi tulikuwa na morning glory, jioni tulikuwa na semina. Umetuambia habari ya huduma ya kwako, lakini kwa sababu ya shida hii ninaomba hebu nenda kamuone huyu mjukuu wangu. Kaambia mama, nina ratiba ngumu. Akaambia chonde chonde mwanangu, niko tayari kuja kukufuata hapo hapo na usafiri wa kupeleke ukaombee. Na kuomba tukafanya hivi. Baadaye tulipopata kibali na kufunguka ndani tukaenda, nikamweleza mahali pa kukutana. Kumbe ni mama wa mkurugenzi wa kampuni fulani, sitaki kuitaja. Kwa nikafika pale, nadhani kama sikumbuki kama sio hapa niliposhuhudia. Nikawa nimesimama, unakumbuka nikakwambia nilivaa jeans na t-shirt eh? Akanipitiliza bila kunisalimia. Alipoenda kwa mchungaji, bahati nzuri nilipofika nimsalimia mchungaji kama msubiri, nikamwambia na wageni wangu hapa nje. Aliporudi ndo tukaingia kwenye gari, akanitambulisha jina la mtoto. Nikamuuliza hili jina ulilipata wapi? Ndo akanieleza kwamba nilifeli ada ya kulipia masters. Huyu mzungu ambaye tulikutana naye huko Uingereza, nikamwomba baba yake akanisaidia. Nilipokuwa ninaondoka airport baada ya kumaliza masomo yangu, nikamwambia nitakapopata mtoto nitamuita kwa jina lako ili kutunza kumbukumbu. Mtoto akapata shida. Tulichoshughulikia ni kile kilichosababisha tatizo, sio matokeo ya kilichosababisha. Umeelewa hiyo sentence vizuri? Kwa hiyo kuna mahali unaweza unaombea kilichobebwa na mikono, kilichosababisha maumivu na udhaifu kikaachia. Kwa nini? Umeenda kwenye mzizi, kwenye kiini. Na ndio maana nimekuambia usiache kuombea viungo vyako. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Naangalia na muda wangu. Jambo la tatu, dalili ya tatu. Unaikumbuka ya kwanza nimesema ni nini? Ya kwanza nimesema kusikia maumivu yasiyokuwa na sababu maalum. Ya pili kusikia udhaifu usiokuwa na chanzo kinachofahamika. Ya tatu, mikono yako ama ya watoto wako kuvunjika mara kwa mara katika mazingira tatanishi. Unashangaa mtoto mwaka umevunjika, mwakani tena anavunjika tena, saa zingine pale pale. Unajiuliza kwa nini imetokea hivi? Na angalia mazingira, sio kwamba alikuwa ameenda kucheza, na saa zingine yuko nyumbani tu, ameteleza katika mazingira ya kawaida kabisa ambayo usingetegemea apate hiyo shida. Kianguka, mkono umevunjika. Sikiliza, hiyo ni taa nyekundu kwenye ulimwengu wa roho inakwambia wanashughulikia kilichoko ndani yake. Ama kama ni wewe, maana yake wanashughulikia kilichoko ndani yako. Unasema jamani, mbona mkono huu ndo unavunjika? Kuna mmoja akaambia ni mkono mmoja lakini imevunjika mara tatu. Nikamwambia mkono gani? Wa kushoto. Nikamwambia unajishughulisha nani? Akaambia sina chochote, mimi ni ganganja. Maisha yangu afadhali ya jana kuliko leo. Nikamwambia ni sawa kabisa. Nikamsomea huu mstari, tukaingia kwenye maombi, yalipiga kelele kuliko maelezo. Tumeshikilia uchumi wake, hatutamani afanikiwe. Nikaambia Achia kwa damu ya Yesu iliyomwagika mkono wa kushoto. Kawa huru. Amenipigia simu baada ya muda fulani akaambia, mtumishi, ninafyatua tofali sasa hivi, nina kampuni yangu kubwa. Kutoka kuwa masikini amekuwa na kampuni yake kubwa. Nini? Alishikiliwa kwenye mikono. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Jambo la nne, dalili zinazoonyesha adui anashambulia. Hii ninatamani nizungumze kwa utulivu, sitamani kukimbia. Ya nne, kuota ndoto mikono yako imepata shida zifuatazo. Kuota ndoto mikono yako imepata shida zifuatazo. Cha kwanza, kwenye ndoto unaona mikono yako imevunjika ama mkono wako umevunjika. Sio ndoto ya kuifanyia mzaha. Unaota kwenye ndoto mkono wako ama mikono yako imevunjika. Na saa zingine huko kwenye ndoto kabisa unaota umefungwa kabisa POP. Usitazame ukashtuka baada ya usingizi ukasema oh, afadhali ni ndoto. No, kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo. Jambo la pili, umeota umeng'atwa na mnyama ama mdudu kwenye mikono yako. Sio ndoto ya kuifanyia masihara. Umeota mkono ama mikono yako inaoza na unaona nafunza kabisa kwenye mikono yako. Sio dalili njema, sio ishara nzuri. Unaota mikono yako kuna mtu amekata ama mkono wako umekatwa. Kuna mtu amekuja vyovyote, mlikuwa mnapigana mnashindana vyovyote, lakini akaja akakata mkono au mikono yako. Ni taa nyekundu, sio ya kuinyamazia. Ama umeota umechanjwa chale kwenye mikono yako, sio jambo la kulipuuzia. Sasa kati ya maeneo ambayo ninatamani unisikilize ili usije ukaniuliza kesho. Hapo chini andika ndoto. Nikupe vitu vichache. Hatujifunzi somo la ndoto, lakini andika hapo chini ndoto. Nikuainishie vitu vichache ambavyo havikuwa kwenye darasa langu, lakini kwa sababu watu wengi wanafeli hapo, wacha nifundishe vitu vichache. Angalia, ndoto ni kitu halisi kwenye ulimwengu wa roho, bado hakijawa dhahiri kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Umesikia hiyo sentence? Unachokiota kwenye ulimwengu wa roho ni kitu ambacho kipo, ila kinasubiri kipate uhalali kiingia kwenye ulimwengu wa mwili. Na ndio maana kuna watu wakiota ndoto anakuambia hili jambo nililiota, na mwingine anashangaa ambia jamani, kuna siku niliota. Too late. Kwa hiyo ndoto ni halisi, usije ukakosea. Kwenye ulimwengu wa roho inangoja mlango ili iwe dhahiri kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio maana ukiota ndoto yoyote hupaswi kuipuuzia kama tunavyofanya. Watu wengi tukiota ndoto tunasema ni ndoto tu. Wengine wanasema unajua ni kwa sababu ya shughuli zako za mchana. Nilikuwa nasikiliza redio moja jana, watu wakajadili kwa habari ya ndoto. Akasema ndoto mbona wanaota masikini tu? Nikamwambia hujakutana matajiri na wenyewe wana ndoto zao. Akaambia mbona matajiri hawaoti ndoto mbaya mbaya? Nikamwambia hawajawahi kukusimulia, inawezekana wanapuuzia. Hivyo nasikia ninachozungumza. Hakuna mtu asiyeota ndoto. Na mimi wacha nikwambie hili lingine, ndoto ni mlango wa kimawasiliano wa wewe na Mungu wako. Ni mlango ambao Mungu anaachilia ujumbe wake kwako. Kwa hiyo sio mahali pa kupapuzia. Sasa kabla sijakuainishia mambo machache, nikupe haya yatakusaidia. Ndoto ina milango mitatu. Nimesema hatujifunzi kama somo. Ninakidonyoa kama by the way kikusaidie kwa sababu ya hicho kipande tulichokisema hapo juu. Unaweza ukaota ndoto kupitia milango mitatu. Moja, shughuli zako za mchana, ulichokiona mchana, kile ulichoshinda nacho mchana, ama juzi, jana na mwaka uliopita. Ubongo wako ni kama memory card, unatunza. Kuna wakati utaliwind hayo matukio. Na ndio maana chunga sana unaangalia nini, kwa sababu kuna wakati yatajirudia. Huo ni mlango wa kwanza. Ya pili ni adui. Adui anaweza kaleta ndoto kabisa. Kuna binti akawa ananisimulia ndoto, akaambia mtumishi, nilianza kuota ndoto ya kwanza ninafanya tendo la ndoa kwenye ndoto. Baadaye nikaota ndoto nina ujauzito. Baadaye nikaota ndoto nimejifungua. Baadaye nikaota ndoto ninanyonyesha. Baadaye nikaota ndoto nina familia. Yaliona ni ndoto tu. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho tayari kuna roho zimeshaingia mkataba wa kindoa na yeye.
Na ndio maana kuna watu wana ndoa za kipepo, wana waume ama wake za watu, ni wake ama waume za watu huko kwenye ulimwengu wa roho. Na kuna matukio yanafanyika huko bila kujali. Ukitaka kujua, angalia mahusiano yako hayana amani. Ndoa yako kila wakati mnapurukushana, mnakwazana kwa vitu vidogo tena vya kawaida. Hata kwa jambo dogo ambalo mngekaa mkazungumza hamuelewani. Ndani yako humsikii kumpenda mkeo au mumeo tena kama pale mwanzo. Hata kushiriki hushiriki kama mume wako, unashiriki by the way. Ukienda huko ndiko unakofurahia maisha. Tayari hilo ni janga lingine, kuna kitu kimeshaingilia kati. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Mlango wa tatu ni Mungu kuachilia message kwenye maisha kwako. Kwa hiyo shughuli zako, shetani ama Mungu. Sasa ni rahisi sana kujua ya shetani kwa sababu matukio yake yanaambatana na vile alivyo. Lakini la kwako, kabla hujaanza kudhani ni Mungu ama ni wewe, angalia hilo jambo kama limewahi kupita kwenye akili yako, umewahi kuliona. Kama hujawahi kuliona limepita kwenye ndoto, ni message ambayo Mungu anaileta kwako. Sasa jambo linalofuata la tatu, baada ya maana na milango, nikupe jambo la tatu, namna ya kushughulikia ndoto mbaya. Tuache ndoto nzuri. Namna ya kushughulikia ndoto mbaya unazoziota. Hakuna mtu asiyeota ndoto. Inawezekana tumeamua kupuuzia, ama ukiamka asubuhi unasahau, ama hujaweka umaanani, na ndio maana hudaki kilichoko kwenye ndoto. Namna ya kushughulikia ndoto mbaya. Cha kwanza, ukiota ndoto jifunze kuandika. Tunza taarifa ya ndoto. Watu wengi wakiota ndoto hawatunzi. Na ndio maana Mungu anapojibu ama linapotokea hujui, kwa sababu huna taarifa, huna document. Andika. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kwenye kitanda chako kunatakiwa kuwe na kadaire kadogo kamekaa kule kwenye mto wako wako. Ukishtuka usiku, washa tochi, andika ulichokiota. Ni muhimu sana, usipuuzie. Jambo la pili, kama kuna vitu vibaya umeviota kwenye ndoto usivyovipenda, kemea, vunja, haribu, teketeza, angamiza. Sasa hiyo sio ya kuomba siku mbili. Shida yetu walokole tumefundishwa siku hizi kutafuniwa mpaka kumezewa. Unataka ukiota ndoto, mtumishi, upone kwa jina la Yesu. Shughulika na hizo ndoto. Kwa hiyo kemea, vunja, haribu, teketeza, mpaka umesikia kule ndani kumefunguka, unasikia amani, unasikia ule mzigo umetoka. Maana yake Roho Mtakatifu anakuambia endelea na hatua nyingine. Kwa hiyo ya kwanza andika, ya pili kemea, vunja, haribu, teketeza, ya tatu rudi kwa Mungu kumuuliza maana ya ndoto. Mwenye maana, mwenye tafsiri ya ndoto yako sio mtumishi, sio mchungaji, sio kiongozi wako, ni Mungu aliyeachilia hiyo ndoto kwako. Kwa hiyo rudi kwa Mungu, mwambie Mungu nataka kujua maana ya ndoto. Na Mungu ana namna nyingi anazosema na wewe. Anaweza akaleta ndoto part 2. Part 1 hukuielewa, lakini kiu yako ni kutaka kuielewa, akakuletea part 2 yenye tafsiri ya kile ulichokiota. Anaweza akakuletea tafsiri kupitia maono. Maono ni kile kitu ambacho hujalala, hujasinzia, uko katikati, ama wakati mwingine uko macho kabisa, inapita kama filamu mbele yako, inaitwa maono. Cha tatu, Mungu anaweza akakupa mstari. Unaomba kutaka kupata maana, ukapewa mstari. Manake mstari huo umebeba ajenda ya kwako. Ng'ang'ana. Jambo la nne, ya kwanza andika, la pili kemea, vunja, haribu, la tatu muulize Mungu maana, la nne nenda kafanyie kazi kile ulichoambiwa. Kafanyie kazi kile ulichoambiwa. Nihitimishe na hiki kipande. Tahadhari unazopaswa kuwa nazo juu ya ndoto. Tahadhari, hapo chini andika tahadhari. Hilo ni jambo la ngapi? Maana, milango, namna ya kushughulikia. Maana yake hilo ni jambo la nne. Sina notes hapo, usije kasema rudia. Ukiniambia rudia hapo umenichanganya. Kwa hiyo jambo la nne, tahadhari juu ya ndoto. Jambo la tahadhari namba moja, usipuuzie ndoto. Usipuuzie ndoto. Sio naomba ukiamka asubuhi unawahi tu kwenda kupika chai na kunywa chai. Usipuuzie ndoto. Nimekuambia ndoto ni halisi kwenye ulimwengu wa roho, bado haijawa dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili. Tunaenda sawa? Jambo la pili, ukiota ndoto usimwambie uliyemwotea ama uliyemwota. Kuna watu wanasema huyu ni mume wangu, acha nimwambie. Umetumwa umwambie? Huyu ni mke wangu, acha ni umetumwa. Ukiota ndoto usimpelekee. Sio nakuja naambia mchungaji Mlomo, nimekuota kwenye ndoto. Unaweza ukaharibu chote ulichokiota.
Kaa nacho kwenye maombi mpaka utakapoambiwa nini cha kufanya. Na hapo ndipo ambapo Wakristo wengi tumefeli. Yaani umeamka tu asubuhi unatamani kuche haraka. Ngoja nikamwambie huyu Mary nimemwota kwenye ndoto. We, si ukaharibu tu mambo mengine. Fikiri umemwota amekufa, alafu namwambia nimeota umekufa, nafikiri ni ujumbe mzuri huo. Kanao. Kuna vitu kwenye maombi ya kwenye ndoto za kwako unaweza ukashirikishwa ili ukibebe umuombe avuke na wala asijue. Shida ni kwamba sisi tunataka tutambulike, tunyoshewe mikono, tupigiwe makofi, mwisho wa siku sema si nilikwambia ulifeli, kwa sababu likitokea manake na wewe uliyeota umefeli. Wameninunia kama vile hataki kunielewa. Usiende kumwambia mtu uliyemwota kwenye ndoto ama uliyeotesha ndoto zake paka huku ndani umeambiwa fanya, hata kama ni mimi. Kuna mmoja nipigia simu tena kutoka Mbeya, mtumishi, nimeota ndoto yako. Nikamwambia ehe, niambie. Kaambia nimeota 1 2 3. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nataka tuombe wote. Nikamwambia tuombe wote, kwani mimi nimeoteshwa hiyo ndoto? Aliyeoteshwa ni nani? Nikamwambia ni mimi. Kwa hiyo kwa nini umenileta kwangu? Nilitaka tushirikishane kwa sababu ni ya kwako. Nikamwambia Mungu amekuambia uniletee. Hapana. Nikamwambia kaa kwa utulivu wewe. Acha kumvuruga Mungu na huduma aliyokupa wewe. Kuna watu hapa Mungu amewapa hiyo huduma na mngekuwa mbali sana, hamjachukua hatua. Ngoja niseme neno zuri, mmeferi na ndio maana hamuoti tena. Usipeleke ujumbe kwa uliyemwotea. Jambo la tatu, usiende kumuuliza mtu maana ya ndoto yako. Sio kila mtu amepakwa mafuta. Sasa siku hizi kuna redio nyingi bwana, kuna watumishi wengine wanasema haya, pigeni simu niambieni ndoto zenu, na mnapenda hizo. Mtumishi, nimeota jana nafukuzwa na nyati, maana yake ni nini? Hiyo ni roho ya mauti. Na wanasema haleluya, halafu baada hapo ninaikemea katika jina la Yesu. Na oshu, mtumishi amesema, unadhani maisha, unashangaa kesho kutwa mambo hayaendi. Sikiliza, usipende kutafuniwa. Hata mzazi hapendi mtoto wake kila wakati au anamfanyia branding wa vyakula hata wakati ana meno. Kuna wakati Mungu anataka kukukomaza. Acha kuishi kama vile we ni mlemavu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuishi kwa misingi ya watumishi. Ndio, watumishi wapo kwa ajili ya kukusaidia, lakini umepiga hatua gani ya kusogea mbele? Jambo la nne, si ndivyo? Tuko pamoja? Jambo la nne, angalia, ukiota umeng'atwa, umekatwa, umepigwa risasi, ukaamka na ukakuta eneo lile lile lina maumivu, ni ishara ya kwamba take care. Manake kuna jambo ambalo sio la kawaida linakwenda kutokea mahali hapo palipotokea. Lakini cha pili, manake sumu zimepitishwa kwenye hilo eneo. Kuna watu uliota usiku umeng'atwa na nyoka, unaamka asubuhi unashangaa kwenye eneo lile lile kuna maumivu, na wengine unaweza ukashangaa mpaka damu zinatoka. Usifike mahali ukasema hii ni ndoto tu. Sio ndoto, ni ishara ya kwamba hilo jambo liko very serious. Chukua hatua. Niendelee au inatosha? Kuna wakati unaweza ukaota ukashtuka kwenye ndoto, ukajikuta ghafla mapigo ya moyo yanaenda haraka. Wewe Mike kupata hiyo? Wangapi Mike watokea? Okay. Ukaamka kwenye ndoto ukashangaa ghafla una hofu kuliko maelezo. Ukaamka kutoka kwenye ndoto, ulikuwa unaota unapigana, umeamka unahema kana kwamba ni kweli ulikuwa unapigana. Tafsiri yake manake watch out, hilo jambo liko malangoni, chukua hatua kabla halijatokea. Nimemaliza mambo manne hayo, sawa? Usiniambie nirudie, siyajui. Kuna mtu amekosa lolote? Kama umekosa utaangalizia kwa jirani yako. Nini nilichotaka ukione? Kuna mambo Mungu anaweza akakuonyesha kama ishara kukutahadharisha juu ya kile ambacho ulimwengu wa roho tayari umeshakiona na kukishuhudia. Na ndio maana hupaswi kupuuzia. Hupaswi kutazama kwa jicho rahisi, kwa jicho laini na kuona mambo ndivyo yalivyo. Ngoja nikuongeze la sita, la tano. La tano? Okay. Ngoja nikuongeze la tano. La tano, ukiota ndoto mbaya halafu ikatokea, maanake umeferi. Tulitegemea wote ndoto mbaya ushughulike isitokee. Ukiota kitu kibaya halafu kikatokea, manake haukusimama kwenye nafasi yako, umeferi. Wewe jiandikie mwenyewe F.
Tunachotamani unapoota kitu kibaya ukasimama kwenye kukiombea kwa zile kanuni nne nilizokuambia, unaweka ukuta kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho ili kisitokee. Kinapotokea wakati umeambiwa, manake umefeli. Na unaweza ukakuta tayari ulikuwa unaota ndoto unazikumbuka asubuhi, huzikumbuki tena. Ama ulikuwa unaota ndoto mara kwa mara, huoti tena. Ama ulikuwa unaota vitu vinatokea, hakuna kinachotokea kwenye ndoto zako. Manake Mungu amenyang'anya, ameona huwezi ukafaa kubeba hiyo madhabahu. Bwana, inatosha kwenye kona hiyo. Ngoja nikupeleke hii kabla sijaenda kuhitimisha, na karibia na kuhitimisha sasa. Angalia hayo tuliyoyaainisha pamoja na sababu zingine. Anachokiwinda adui ni kuvuruga, ni kuangamiza, ni kubomoa kilichobebwa na mikono yako. Kwa hiyo hapo sio mahali pa kushughulikia maumivu na madhaifu peke yake. Shughulika na kile kilichobebwa na mikono. Kwa hiyo unapoomba kwa kutumia damu ya Yesu iliyomwagika mikononi na kuiachilia kwenye mikono yako, maana yake kwenye ulimwengu wa roho unatunza, unakihifadhi, unahakikisha kile kitu hakiharibiki kwa namna ambayo adui alikuwa amelenga kukiharibu. Kwa misingi hii, hakikisha unaiombea mikono yako mara kwa mara, kila wakati, bila kuchoka, hasa ukijua ya kwamba mikono imebeba hatima yako. Nikiongeza hapa kimoja tu, hatutoki sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Umepata picha eh? Kuna vitu umevuna. Kesho ni Jumamosi. Na kesho nitangaze tu wale viongozi, tumesema saa 4 baba. Saa 4. Mimi napendaga saa 4 ya saa 4, sio saa 4 ya saa 5. Ukifika saa 4 ya saa 5 utakuta tumeshafika mbali. Kuhakikisha saa 4 ya saa 4, yani ile saa 4 kamili tunaanza. Lakini jioni kesho, kwa sababu ni Jumamosi, tulitamani tuanze mapema kidogo, si ndivyo eh? Ili tuwahi kutoka kwa ajili ya kujiandaa na ibada. Sasa sitaki nimtwishe huo mzigo mchungaji. Nataka hawa watu waamue. Kesho ni Jumamosi, tunatamani tuanze saa ngapi? Ili hiyo inipe maamuzi ya kumaliza mapema ya saa ngapi. Nyosha tu kidole, tayari tumegeuza semina kuwa kikao cha kamati. Karibu. 10:30. 10 kamili. Kaka anasema 10 kamili. Wangapi wanasema 10 kamili? Punga mkono. Okay. Kuna pendekezo lingine zaidi ya saa 10 kamili? Hamna. Kwa waliosema saa 10 kamili wamepita. Okay. Sasa mimi nakuongeza kidogo, saa 10:30. Ili 10:30 msianze wimbo wa kusifu wala wa kuabudu. Ninashika maiki. Tumeelewana eh? Kufanya protokali zote 10:30 mimi nashika maiki. Ili angalau ninatamani kesho 12 situkute humu ndani. Tuwahi kwenda nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na ibada. Tumeelewana watu wa Mungu? Nakumbuka kuna vipande ambavyo tunatamani tuviainishe sasa, vile vitano tuvimalize kesho na tupate na muda wa kuviombea. Leo ulikuwa utangulizi, na ndio maana nimekuambia kipande cha leo nitakifundisha kwa urefu kidogo. Unaonaje ukishika sadaka yako kasimama? Shika sadaka yako kasimama. Ninajua watu wengi kesho hawaendi kazini. Usiache ile ajenda yetu kuwashirikisha kwa message, kuwashirikisha kwa simu yako, kuwashirikisha hata kwa kuwatembelea, ili waambie hata kama watakuja kesho, karibu tu, sisi tunakaribisha mpaka kesho tu tunakaribisha. Kwa hiyo usiache, mshirikishe na rafiki yako. Ninatamani niombe halafu niwaruhusu watu wa praise team watatupeleka kwenye maombi ili kutoa sadaka. Tukishatoa sadaka tukasema amina, tukitoka hapa wai nyumbani. Nikikuona huko njiani unatembea taratibu nitakuuliza wewe unachelewa kwenda nini nyumbani? Shika sadaka yako alafu tuombe. Uliye Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Sante kwa uaminifu wema, fadhili na nguvu zako. Umekuwa kwetu Baba, umekuwa kwetu Mungu, umekuwa kwetu msaada na kimbilio. Tumeuona mkono wako. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza mpaka leo siku ya sita. Umeendelea kusema nasi waziwazi kwa lugha ya nyumbani kwetu ambayo tunaielewa. Asante kwa ajili ya kila moja. Wako waliokuja siku zote sita, wako waliokuja siku mbili, siku tatu, hata wengine lamkini leo ni siku yao ya kwanza. Mungu, madamu umewaleta, tunakuamini ya kwamba hukuwaleta kwa bahati mbaya. Endelea kuwatunza, endelea kuwafunika na kile kilichopandwa kwenye mioyo yao Kikazae matunda na matunda yakapate kukaa. Mungu, hawakuja mikono mitupu, wamebeba na sadaka mikononi mwao. Baba, ukabariki vyanzo vya mapato yao, biashara na kazi zao. Mungu, kwa sadaka hii ninadai heshima uliosema Baba, yeyote atakaye kutumikia Baba mbinguni atawaheshimu. Ninaachilia hiyo heshima ofisini kwao, ninaachilia hicho kibali mahali pao pa biashara, ninaachilia hiyo heshima mahali popote wanapofanya chochote, katika jina la Yesu. Baba, kwa sadaka hiyo shughulika na afya zao, shughulika na maisha na malengo na maono walionayo, ili wakaongezeke na kukua na wakazidi kukutolea wewe kwa ukubwa. Watunze na kuwalinda hata watakaporudi nyumbani, wasafirishe wafike salama, watakaotumia vyombo vya moto, watakaoenda kwa miguu. Baba, watunze wawe amani, wawe na amani mikononi mwako. Tukutane kesho ile asubuhi na viongozi, lakini ile jioni tukiendelea na semina, tunaachilia damu yako na uweza wako wa kimbingu, ututunze na kutulinda katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Karibu Presi.